Wake kwenye kiwanja cha mazoezi watakwenda kuyafanyia yale ambayo yameonekana leo ni makosa, na naamini mimi kwenye mechi ya South Africa tarehe 5 baadhi ya wachezaji wao ambao ni tegemeo wakija rudi, naamini Yanga anaenda kufanya vitu ambavyo kila mtu anaweza siamini.
Hii sare anatakiwa Yanga wapongezwe au walaumiwe kukosa nafasi za magoli kuzitumia vizuri?
Naweza kusema kwanza mimi nawapongeza kwa sababu kitendo cha kumaintain kupambana na timu kubwa kama Mamelodi, tusiongee tu ushabiki. Yanga wamedeserve kupata isare, na pia vile vile hata ilikuwa wana uwezo wa kupata magoli, ila finishing timu zetu, ukiangalia mechi yangu kama jana nimecheza, nimekosa nafasi zaidi ya 10, 12. Unategemea kwenye mechi kubwa kama hizi unapopoteza nafasi unakuja kujutia baada ya game kuisha. Mimi nawapongeza Yanga kupata isare, ndio kitu ambacho leo walishapangiwa na Mwenyezi Mungu. Yote kwa yote, wakae chini benchi la ufundi, wajaribu kuangalia sehemu gani walikosea, sehemu gani walipatia, ili kuweza kutengenezana kisaikolojia pamoja na wachezaji kwenda kupambana kwenye mechi ya away tarehe 5.
Kuna timu mbili ambazo ziko hatua ya robo finali, Simba Sports Club pamoja na Dar es Salaam Young Africans. Unampa yupi karata yako ya kwenda hatua ya nusu finali kulingana na matokeo ya mechi hizi za mzunguko wa kwanza wa robo finali?
Blaza, mimi nauheshimu sana mpira. Siwezi kuongea unafiki. Mimi nauheshimu sana mpira. Kila mtu bado ana nafasi kubwa sana kwenda kufanya chochote kitu kulingana na kwamba akiweza kuyatambua makosa ambayo ameyafanya nyumbani, anaweza kwenda kufanya kitu ugenini. Tumeshaona kwenye vilabu vingi mtu anakwenda kupindua meza. Inatokea mara nyingi sana. Mimi huwa naiheshimu sana soka. Yanga bado ana nafasi. Kwa hiyo Yanga kule anahitaji sare yoyote, Yanga ana qualify nusu finali. Yanga anahitaji ushindi wa aina yoyote, Yanga ana qualify. Simba bado anao nafasi. Dakika 90 zimekwisha, dakika 90 za Cairo Misri, anaweza kufanya chochote kwa sababu hizi ni timu kubwa. Unapoona timu inakwenda kucheza na National Al Ahly, wanacheza na Mamelodi, ndo top life, yani ni stage yako ya kuweza kufanya makubwa ili na wewe uonekane ni klabu kubwa. Hauwezi kuwa klabu kubwa ukawa unashindwa kufanya makubwa kwa klabu kubwa. Lazima ufanye maajabu hapa na wewe uweze kujiinua ukaonekana kweli wewe ni giant katika bara la Afrika.
Baadhi ya wadau wanasema kwamba timu zetu zina wachezaji ambao level zake ni robo finali. Ni sahihi kusema hivyo?
Of course mimi naweza nikaongea hivyo kwamba Simba kuna baadhi ya vitu wanamisi kwa sababu kwenye swala la striking jana tumeiona Simba inaingia kucheza robo finali ya Champions League. Klabu kubwa kama Simba wameanza bila striker wote, kwa sababu asilia namba 9 alikuwa hakuna. Ina maana mpaka dakika 80 anakuja kumingiza Jobe. Je, unajiuliza maswali, alikuwa kocha Benchika hana imani na wale mastrika wake wote wawili au ni nini? Hilo ni swali la mimi na wewe tunatakiwa tujiulize kwamba kwa nini alikwenda na watu ambao sio asilia mastrikers. Kwa hiyo inaonekana kuna kitu pale ndani ya Simba ambacho labda hakipo sawa. Kwa hiyo ni mawazo yangu mimi, naomba pia mtu aniheshimu. Na kwa Yanga mimi naamini kwamba hii ukosefu wa wachezaji ambao ni tegemeo ni injury. Kila mtu ameona Pacome injury alipata wapi, Yao Yao injury alipata wapi, mtu kama Aucho injury alipata wapi. Kila mtu na wao wenyewe management walitangaza kwenye media kwamba tutaenda kuwakosa baadhi ya wachezaji, na kweli leo tulienda kuwaona kwamba wako nje kabisa, tena jukwani kabisa wakiwa kama washangiliaji. Kwa hiyo yote kwa yote tuwaombee Mungu wachezaji warudi kwenye afya timilifu, waweze kwenda kuipambania vilabu vyao ili kuweza kupata matokeo.
Kabla ya kucheza Yanga na Mamelodi maneno yalikuwa mengi, watu walikuwa wanaona kama vile Yanga anakwenda kula 6, 7. Homework ya Yanga imefaulu sana wapi?
Ndio maana nasema hivi, kwanza Yanga wana performance nzuri. Wamekutana na klabu bora kabisa katika bara la Afrika, inashika nafasi ya 3 kwa ubora. Kwa hiyo tulienda kuenjoy mpira mzuri kwa sababu Mamelodi anapishana na Yanga, wote wanacheza football safi la chini. Kwa hiyo ina maana wote walikuwa wanapishana, na Yanga anapopata timu ya kupishana nao Yanga huwa anaenjoy sana. Leo tumefurahi, tumeona football nzuri, kila mtu alikuwa anacheza kiufundi, makocha wawili, kila mtu alikuwa na plani yake ya kuonesha. Mwisho wa siku kile ndo kiwango cha Mamelodi na kile ndo kiwango cha Yanga. Inatakiwa sasa wakae chini makocha na kuweza kuangalia wapi walikosea na wapi walipatia, ili waende kule waweze kupata matokeo Yanga na qualify nusu finali. Bado nafasi Yanga wanayo.
Nani man of the match kwenye mchezo wa leo?
Mimi kwa kweli naweza nikasema ile ni Yanga kwa siku ya leo wote mimi naweza nikasema walijituma kwa asilimia zote na kuweza kupata kile kitu ambayo wametumwa na kocha kuhakikisha kwamba wamepata sare nyumbani.
Mimi nikushukuru.
Asante brother.
Sio sisi. Sisi eh? Kwani nimebeba chupa gani hapa? Kwani nimebeba chupa gani hapa?
Ya, naongea ukweli.
Sisi usajili wetu sisi wa mdomo mdomo. Sisi usajili wetu wa mdomo mdomo.
Kuna kitu yeye amekielewa.
Usajili si wa mdomo mdomo, sio kwenye mpira.
Sasa tutegemee mchezaji mmoja.
Si tuna timu lakini hatuna wachezaji.
Sasa tutegemee mchezaji mmoja.
Si tuna timu lakini hatuna wachezaji.
Hasa
Hiyo si hatuna.
wamaliziaji imekuwa tatizo.
Kwa hiyo kuna sehemu wamewazidi watani.
Ametuzidi.
Hii unaamini bado mechi mpya?
Mechi bado haishi mpaka ishe.
Aishi mpaka ishe.
Haishi mpaka ishe.
Sababu hamna
Inawezekana?
Yanga inawezekana. Yanga ugenini wanakuwa performance nzuri sana kushinda timu yoyote kwa hapa Tanzania.
Why not? Yeah. Why not? Yeah. Wachezaji wangapi wako nje bwana? Kwa nini?
Unasema?